Na brother alikaa kimya kwa muda kidogo, lakini sasa hivi ameamua kutuambia kuna comeback inakuja. Atatuambia nini kilisababisha akae kimya, lakini amejipanga vipi kwenye comeback hii hapa ya muziki wake. Heshima yako my brother.
Na kwako pia.
Uko vizuri?
Vizuri sana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa brother Stereo.
Karibu.
Ulikuwa kimya kwenye game, watu wakajiuliza maswali mengi. Mimi nafahamu ulikuwa unasema unafanya kazi zako benki kama sijakosea, na kwenye institute fulani hivi na vitu vingine kama hivyo, lakini mashabiki wako wangependa kufahamu ukimya wa Stereo hasa ulisababishwa na nini?
Mipango tu, mipango baba, kama Mwana FA anavyosema. Binadamu ambaye uko sawa kabisa lazima uwe na mipango na mikakati. Kama unavyojua muziki wetu huu unabadilika kadiri muda unavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo sasa inabidi mara nyingi kubadilisha mbinu za kivita. Unahitaji kutulia na kusoma mchezo ulivyo, game inaenda wapi, upepo unaendaje, pia wasanii wenzako wanafanya nini. Naona kama wanayofanya yanatija, basi na wewe inabidi ujitafute kupambana ili uweze kupita kama wao wanavyopita, namna wanazofanya, ili uweze kusogea, kwa sababu kimsingi hamna kitu kipya. Mara chache sana kunakuwa kuna creation ya mbinu ngeni, lakini mara nyingi mbinu ni zile zile. Si ndio maana hata kuna watu wanakaa darasani kusomea mbinu hizo. Kwa hiyo mara nyingine inahitaji tu utulivu wa kusoma. Kwa hiyo nilikuwa nimetulia kusoma mchezo, kuangalia wasanii wenzangu wanafanyaje, kuangalia na mimi wapi nilikuwa nakosea ama wapi ninakosea, wapi ninapungukiwa, ili niweze kujaza magap, niweze kuwa sawa sawa. Kwa hiyo kafika wakati fulani kaona basi sasa inatosha, acha niyafanyie kazi yale mambo ambayo nimekuwa najifunza kutoka kwa wenzangu na kutoka kwenye mfumo kwa ujumla. Yes. Na ndio hata sasa unaona nimeanza, nimetoa wimbo mpya leo unaitwa Walete, nimefanya na Jinako na iko audio na video pia itatoka kesho. You see, very very serious kwa sababu ndio katika ile ni kitu nilisema kwamba kujifunza, nimekuwa najifunza, naona kitu gani ni muhimu kufanywa au yepi ni lazima kuyafanya, na sio ujio tu wa ngoma moja na kuondoka. Niko sana, nitakuwa sana, kwa sababu muziki unanihitaji niwepo sana, kwa sababu unaona kuna muda kama wasanii huwa tunasikiliziana, naona huyu anauchuna, yule anauchuna, huyu anauchuna, wote tunajikuta tunauchuna, game linakuwa kama linapoa, unaona. Kwa hiyo ni vizuri tunapokuwepo wengi, basi tunafanya kazi nzuri, na ninyi huko mnasikiliza, mnatazama, mnafurahi, mnaburudika, mnaelimika, basi ndio kazi yetu hiyo. Yes.
Kabla ya kuamua kuileta Walete kwa mashabiki, ulikuwa ukifanya nini hapo?
Nimekuwa na rekodi sana, nimekuwa na rekodi mno, nimerekodi hadi nimeona kwamba inatosha, lakini bado mlango uko wazi, ninafanya kazi na watu wengine. Nimerekodi mwenyewe mpaka nikaona inatosha, nikaona sasa nianze kufanya kazi na wenzangu, na bado naendelea kushirikiana nao. Kwa hiyo mlango uko wazi kwa yote ambaye anataka tushirikiane, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo mbali na kuwa na rekodi, lakini narudia tena, nimekuwa najifunza sana. Mimi ni mtu wa kujifunza siku zote, sitoacha kujifunza, ni muumini sana wa hicho kitu. Lakini pia nimekuwa najishughulisha na shughuli zangu nyingine kama binadamu wengine, viumbe hai ambao wana struggle na kusurvive kwenye hii dunia. Yes.
Ambao ni kazi gani?
Kazi nyingi, umesema ni benka. Mimi ni benka lakini pia ni afisa mipango miji. So all good.
Naongea na afisa mipango miji. Bwana, mkimwona Stereo yuko kimya pia mjue kuna mipango mingine inaendelea huko kwenye maisha yake, si ndio?
Maisha lazima yaendelee. Yeah.
Okay. Kwa nini Walete na Jinako? Tumerekodi ngoma nyingi sana. Hii featuring ina power gani?
Definitely kazi zote ambazo nimefanya ni so powerful, so powerful. Na Walete kiukweli sasa unajua inafika hatua mnapokuwa na nyimbo nyingi, sasa timu inakaa na kuona kwa sababu kadha wa kadha, labda tuanze na huu. Kwa sababu hata ukiwa na nyimbo hata 1000, mwisho wa siku kuna wimbo mmoja tu utatangulia. Kwa Walete umetangulia, na kiukweli imetupa shida sana kwa sababu nyimbo nyingi, yani nyimbo nyingi, asilimia 99.999 ya nyimbo zote ambazo zimefanya ni kali. Kwa hiyo tukasema anyway, tuanze na Walete. Tuanze na Walete. Jinako anafanya vizuri sana kwenye muziki, lakini Walete ni wimbo wa Walete una ladha ama una ile mirindimo ambayo watu wengi wanapendelea kwa sasa hivi. Tukasema hii haito tu, tutakuwa hatuko mbali sana na watu fulani. Kwa hiyo tulitaka kuwaimbia watu fulani, watu ambao wanapenda kupati, watu wanapenda kutulia tu, kupoa, wanapata zao mbili tatu, maisha yanaendelea.
Na ndio kipindi hiki hizi watu wanafanya mambo hayo.
Yes. Yes, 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 yes.
Ilirekodiwa kabla ya Komando au baada ya Komando?
Kabla.
Kabla ya Komando. Yes.
Kwa hiyo Komando ilivyotoka ukaona collab yangu na Jinako itakuja kweli?
Hapana, sikuona hivi. Sikuona hivyo kwa sababu Jinako is a brother. Weusi are my brothers. You see, kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kiliwahi ama kipo, sijui uko mbele, mimi sio Mungu. Ama kipo ambacho labda kinaweza kikasema labda nikawa na wasiwasi kwamba labda Weusi kwa namna moja au nyingine wakaacha kuenda na mimi au kunisupport kwa namna moja au nyingine. Ninashirikiana nao vizuri, na mbali na Jinako nimefanya kazi na Weusi wengine pia. Sijasema wote, ila nimefanya kazi na Weusi wengine pia. Sasa hiyo ni kuonesha kwamba namna gani tulivyoshibana, namna gani tunavyoelewana, au sio? Tuna engage katika to the extent kwamba sijui kitu gani kituletee shida. Kwa hiyo nikiwa na kitu chochote ambacho najua labda kinamtaka Joh Makini, najua ni mlango uko wazi kwa Joh Makini, nitampigia simu, nitakutana naye, nitaongea naye kama brother, tutasikilizana, tutaikana sawa. Yes.
Wempe habari alipojitusu. Ilikuwa moja kati ya ngoma noma sana, hata Stereo pia alichokifanya kule ndani kilikuwa noma sana. Yule alikuwa ni Rich Mavoko wa WCB Wasafi, naweza kusema hivyo. Sasa hivi hayuko kwenye hiyo record label. Unauona utofauti wowote wa Mavoko wa Wasafi na Mavoko wa sasa hivi?
Tofauti ya kwanza ni hiyo kwamba awali alikuwa amesainiwa WCB, alikuwa msanii ambaye anafanya kazi chini ya label ya WCB, lakini sasa hivi anafanya kazi sijui chini ya nani ama chini yake mwenyewe. So huo ni utofauti wa kwanza. Lakini pia utofauti mwingine unaona sasa hivi amefanya wimbo, ameshirikiana na mdogo wangu. Yes. Wimbo mzuri, wimbo mzuri sana. Miaka 5 nyuma huo wimbo hatukuwa tunausikia. Kwa ni tofauti nyingine. Kwa hiyo tofauti ni hiyo. Tofauti ziko nyingi, lakini kwa upesi upesi ni hizo walau ambazo nimeainisha.
Tumepata bahati ya kuwasiliana naye siku za hivi karibuni.
Rich Mavoko. Rich Mavoko nina kama miezi kadhaa hatujazungumza, lakini ni mtu ambaye muda wote zinaita, muda wote zinalia. Yeah, wala bila shida.
Mnaongea vizuri.
Vizuri kabisa. Mimi sina shida na msanii yeyote. Kama kuna msanii anafikiri ana shida na mimi ama mimi na shida naye, basi labda pengine bahati mbaya tu kibinadamu alishindwa kunisoma, kunielewa, au labda kuna watu wengine wanamjaza tu. Basi unajua kuna watu fulani wanajaza watu kwamba da, mtu fulani umeona, umesikia ule mstari alio rap ule, ule kakuchana, unaona hii hapa. Kuna watu wako hivyo, mawakala wa shetani wapo, lakini mimi siamini katika utengano, siamini katika beef pia, kwa sababu sioni kama zinasaidia kitu chochote, ni ujinga tu.
Ila ni ya kwako hiyo, okay.
Yes.
Sawa sawa. Anavyofanya Diamond saizi kwenye mziki kutuwakilisha vizuri kama brother ambaye ulikuwepo kwenye game kwa muda mrefu, una kipi cha kuzungumza?
Ni kitu poa, ni kitu poa. Kwanza ni heshima kwa nchi kwa ujumla, na pili ni funzo kwetu sote kwamba chochote tunachokifanya basi tuwaze kukifanya kwa ukubwa, kwa ufanisi mkubwa, ili kilete matokeo chanya sana. Kimsingi ukichukulia poa kitu chochote unachokifanya hakiwezi kuwa mbali. Kama wewe mwenyewe unachukulia poa jambo unalolifanya ama issue ambayo unaishughulikia, hamna mtu yeyote ambaye atajali. Watu wataona tu wewe hauko serious, labda unapoteza poteza tu time. Lakini ukiwa serious, ukiwa na nidhamu ya kazi na ukitumaini katika unachokifanya, kwa kweli kwanza tutaanza kuiona kwako, alafu sisi tutaipokea, tutaisukuma. Yaani kuna wakati utafika utakuwa hakuna namna, hamna mtu atakayeweza kuzuia, labda Mungu tu. Kwa hiyo ni fundisho sana kwetu sisi, tusikate tamaa. Chochote unachokifanya, uwe mama ntilie, uwe mwandishi wa habari, uwe msanii, uwe mwigizaji, sijui chochote unachokifanya kile, kifanye kwa moyo mmoja, jitoe mpaka mwisho, jishurutishe nacho mpaka mwisho, push to the limit. Matokeo yanakuaga tu.
Okay.
Yes.
Tuna Big 3 tunaweza kuisema hivyo, wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri nje ya Tanzania, kwa hapa kwetu Tanzania naweza nikaiweka hivyo, lakini kwa wenzetu tuna wasanii ambao wana mwaka mmoja, miaka miwili, lakini anafanya poa kama wale wakubwa wanavyofanya. Nini kifanyike kwenye game yetu hii pia tuwe na wasanii wa namna hiyo, kwamba wapo wakubwa sawa ambao wanatuwakilisha vizuri, lakini hawa pia wanaochipukia wao wanafanya vizuri kimataifa?
Kwanza wasanii ambao wanachipukia, kwanza niwatie moyo, waendelee kukazana na kujifunza. Inachukua muda mara nyingine kujipata wewe mpaka ukae sawa. Hiyo katika engo ya production. Lakini ukija kutoka kwenye production, kutoka jikoni huko, mastudioni huko tunakokuwa, ukija hapa kwenye medias, social media, Maredio, matelevision, hapo pia kuna struggle yake ya kuhakikisha kwamba product zako ama zao lako ama nyimbo zako zinafika kwa hao watu wote. Kuna kipengele pia hapo, kuna changamoto zake zipo, lakini utazivuka tu. Kikubwa sana ni kuweka ule moyo wa kujitegemea. Tusifikiri mambo ni rahisi, mambo si rahisi. Kwa hiyo ujiandae kisaikolojia, mambo sio rahisi hivyo. Kuna mwenye bahati anatokea tu pap, safari yake imekuwa fupi, kapita. Mara nyingine unaona mtu yuko juu tu pale kafika, hujui alifika fika vipi hapo. Kwa hiyo kikubwa sana ni kuwa na nidhamu, ni kuwa na subra na kuamini unachokifanya. Sawa sawa. Lakini kitu kikubwa kingine, tuamini kwamba unaweza ukawa wewe kupitia wewe mwenyewe. Sio lazima sijui nani au ufanye kolabo na nani, ufanye kolabo na nani, hayo matokeo tu. Kama watu hawataki kufanya kolabo na wewe, ina maana sasa ndo unaacha muziki? No, no, no. Lazima upush, na kazi ni yako, wewe ndio muhanga wa kwanza, ipambanie kwanza wewe.
Spotlight.